Hata hiyo kuna nyingine aligundua mwana hiyo.
Akulala. Unalalaje sasa?
Mama aligundua mwana mkubwa anamchiti. Mama alichokifanya akachukua ndoo mbili za maji, moja ya moto, moja ya baridi. Kwa kaenda pale kitandani akatia ya baridi uhu.
Yeah.
Mwana akiwa kalala. Mkubwa aliposhtuka mama akamwambia sikiliza, next time ni haya hapa. Haya si ni ya baridi tu, mkubwa umeshtuka. Sasa wakati mwingine unauona huu mzigo.
Lazima uwe na discipline.
Ah, we. Hapo kama ulikuwa na vitabia vya saa 4, saa 5, saa 6 kurudi mizo, inabidi kidogo una reduce. Unakuwa mtu wa ngoma 12 saa 1 home.
Ushati ya kambi.
Kwa hiyo unakaa kwenye taarifa za habari.
Haiwezekani. Mimi nakwambia Oscar, haiwezekani mtu kila siku anapiga pasi kule. Leo anapiga kitandani.
Anakuja kukupigia ukiwa umelala.
Yaani afu una mipombe yako, unaamka pap, unashangaa, yeye hana time na wewe. Ila ukiangalia distance ya ulipo hauwezi kulala tena.
Ya pasi na ulipo.
Labda ukalale kwenye kochi sebuleni.
Sema mapenzi yanasababisha tuna run sana.
Wanasema ogopa sana unapokuwa kwenye mahusiano ukamfanyia mwenzako jambo ambalo unajua limemuumiza sana, alafu asikuulize chochote. Akanyamaza tu.
Unajua hasira. Kwa mfano mwanamke akilia ni vizuri sababu Beni Mtobo aliwahi kuandika, sio mwacheni alie.
Anatoa sumu.
Machozi ndio njia pekee labda imalizao huzuni ya mwanamke.
Yeah.
Sasa unakuta no, walisema kwa nani?
Hiyo sio kwa mwanamke tu.
Kwa of course kuna wanaume tunajua tunaumia
Sisi
LINEX wewe unalia.
sana.
mimi nikae vimenibanabana vitu nianze nitafute chimbo nikakaa nikajiba nikamalizana navyo.
Ah, kumbe unalilia uchochoroni.
Yes, sasa siwezi mimi mtoto wa kiume siwezi hapa sasa hivi nikaja hapa nikaanza kulia hapa mbele za watu, sio kweli.
Sasa
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi pia nalia, lakini Sande sio huko kwako.
Mimi mwanaume kulia I support. Wewe unalizwa na nini?
Mimi nalia lakini sio huko.
Wewe unaweza kwangu mimi ni wapi? Na wewe kwako ni wapi?
Sio huko unakwenda kujificha kichochoroni.
Yani namaanisha kwamba lazima niwe kwenye mazingira ambayo najua nakuwa mwenyewe.
Sasa wewe unalia mwenyewe, huyu analia wawili. Wewe nataka ya kwako unalia mwenyewe.
Eh?
Yeah.
Kuna sisi ni wanadamu, kuna mapito tunapitia ambayo ni yanatuumiza, umeelewa? Na unakuta labda ni kitu umekihandle for many many years, umeelewa? Umeweza kukihandle. Lakini kuna time inafika kinakuzidi nguvu kile kitu. Kwa hiyo kinapokuzidi nguvu kile kitu, kinataka vitu viwili. Cha kwanza uwe na sehemu safe ya kukizungumzia ambao unaiamini ni sehemu salama, haurudishwi, hauimbwi, hautafunguliwa group la WhatsApp. Umeelewa? Kwa sababu siku hizi tuna ndugu zetu tunawaambia matatizo,
kweli
Sana.
chap chap linadondoka group la WhatsApp, umeelewa? Watu wanaanza oya, ndugu yenu tayari chali, unanielewa?
wanakusema
Watu wako WhatsApp kule na wanakuwa na kuna vile vinini vile vistika vile vya mtu anacheka kama
Vimoji.
emoji.
hivi moja Watu sasa anatokea msamaria mmoja kule ana screenshot chap chap, bwana kudondosha bwana, dawa ndugu zako kavu kweli, wameniadi kwenye group lao wanakusema hapa.
Mwanangu we.
Kwa hiyo ukiona vile hii, niamini mimi, kesho unapata tatizo hapo la yani ambalo ungeweza kumwambia mtu labda ungeepuka kitu kibaya au kuwaza jambo baya, lakini watu hao huwezi kumwambia tena mtu. Yani utataka ukae nayo moyoni mwako. Kwa hiyo ni jambo la heri na ni jambo zuri kutafuta sehemu salama ya kuzungumzia vitu unavyovipitia au vinavyokuumiza moyo.
Ila kuna wakati unapiga summary tu kwenye maisha, swala la wanaume kulia. Kuna kinywaji mimi najua ukinywa kikikukolea vizuri unakuwa emotional
Unaanza kulia.
Mimi si nimeona takwimu kwamba nimeona ugonjwa, ngoja nimeona kwamba sijui.
sana. Bwana, kwani kuna kitu, kuna Baba Levo atudanganya, kuna pombe inaitwa Kafyonko sijui.
Mimi sijui. Kuna takwimu imetoka sijui kwa vijana kuanzia miaka 18 mpaka 25 wanapata matatizo ya akili kwa sababu ya mapenzi. Kuna kitu ambacho watu hawajui. Unajua miaka 18 kuna kitu mtu hawezi kuhandle kwenye umri huo. Unajua kwa mfano mimi saizi nishakuwa bingwa kabisa. Hapa saizi kuna kitu labda mimi mwanamke wangu anaweza kanifanyia. Niamini mimi. Nikatoka zangu nikaenda zangu pale, nikakaa nikajinywa zangu tubia tu wa kwanza, kapili, katatu, kanne, tano, sita, saba, nane, kulala.
Pale ambapo ulinikimbia juzi.
Huko toka sasa. Nikanywa bia zangu kadhaa, nikaenda zangu kulala, nikaamka kama hakuna kilichotokea.
Tokea.
Sasa kuna mfano mzuri nataka nikupe. Kwa mfano, jaribu kumuimagine binti mwenye miaka 18 anapokutana na binti na mtoto wa kiume labda mwenye miaka 20. Alafu mtoto wa kiume akamharibia usichana yule binti. Sawa?
Ndio.
Alafu yani alivyomaliza naye tu pale pale ndo akawa amemtupa.
Na akaja kujua labda baada ya wiki moja wiki mbili kwamba yule kijana aliyemharibia usichana ni ana mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo minzi hayuko naye tena. Huyu binti mwenye miaka 18 ana uwezo kuhandle hicho kitu?
Ni ngumu.
Atakuwa sawa.
Ngumu sana.
Kwa hiyo kuna haja ya nadhani ya wamesema watu waanze kuolewa na kuoa miaka 18, lakini
Ah, hiyo topic ni ngumu.
Ngumu sana. Na leo pia siku ya mtoto wa Afrika ni moja kati ya hoja ambazo wamezizungumza leo. Oscar, kwa hiyo wewe ya kwako ya ipi? Ya tofauti na ya LINEX?
Ya kulia. Yeah, kulia ni tofauti na mjeda. Lakini kwa sababu kilio ni kilio. Yeye anaenda kujificha, mimi sijifichi.
Kwa hata hapa unaweza
Unakipigia wapi?
Nipo hapa nilie na nini kinaniliza hapa?
ukalia. Sasa umesema ujifiche.
Sasa ndo nilie hapa.
Kasema mimi sijifichi. Sasa ina maana hata hapa.
Hata kama umeshasema ujifichi, si unajimaliza tu kokote.
Lazima kuwe kuna catalyst bana.
Hata si ndio hiyo ambayo nimekuambia, na mimi najitafutaga chimbo langu papo, najua niko salama, najimaliza.
Kasema hajifichi. Ndio maana nikamuuliza hata hapa.
Sasa lazima iwe one against one.
Kwani hapa tuko wangapi?
Humu kundi kuna watu 8 humu. Mimi nilie kwenye public.
Kumbe
Anataka hata kwanza unajificha, hiyo ndio kujificha kwenyewe.
eti.
Ngoja, ukiwa karibu unaweza ukabahatika kuja kusikia hizo sauti, lakini siwezi kulia hapa studio.
Mkubwa. Mkubwa. Mkubwa, huko ndio kujificha kwenyewe.
Niko kazini, nilie, nimeletwa kulia hapa.
Mkubwa.
Sasa ngoja nikwambie, sinafanya kazi hapa. Nikipata mshahara, kuna sehemu unanipeleka na mimi naupeleka.
Huo mshahara.
Huko ndo nakwenda kulia sasa. Kulia kupo na kuna faida nyingi. Nitakuja nikufundishe wewe.
Yeah. The VOA. Ntanshuti yakubonye kunama, ntanshuti yakubonye kunama, ntanshuti yakubonye kunama. Hey, nilivyokuacha na nilivyokukuta ni tofauti tofauti kabisa. Sitaki kugombana na wewe, niambie nini kilikukuta. Inaonyesha na iko wazi, una mimba ya miezi 6. Kama unavyojua sijawahi kutembea na wewe, kama unavyoelewa nilageni mpaka nikuoe, nilamini kwako mimi ni faraja.
Hapo hapo tunarudi.
Wasafi, Wasafi FM. Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.